Mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makubwa sana.
Ninakusalimu mpendwa wangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakupenda nami ndiyo maana sichoki kukuletea ujumbe wa neno la Mungu kila siku. Ufunuo wa Yohana sura ya 22 mstari wa 10 mpaka ule wa 15. Bwana Yesu anamuonyesha maono Mtume Yohana. Na Mtume Yohana anarekodi maono haya, anasema, akaniambia, uyatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia. Mwenye kudhulumu azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki azidi kufanya haki, na mtakatifu azidi kujitakasa. Tazama, naja upesi, na ujira wangu pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Heri wazifuao nguo zao, wawe na amri kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu, na kila mtu apendaye uongo na kuufanya. Mwana wa Mungu, tunaishi kwenye nyakati za mwisho ambazo zilitabiriwa katika maandiko. Na mtumishi wa Mungu nabii na mtume Yohana, kwa ufunuo ambao Kristo mwenyewe alimpa, anazungumza vivyo hivyo ya kwamba wakati wa kurudi kwake umekaribia. Lakini anatoa onyo, mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu. Unajua mpendwa, tumekuwa na injili za kuweza kubembelezana katika nyakati hizi. Lakini kuna wakati ambao ni vizuri sana tukaelezana ukweli ya kwamba muda wa kuendelea kubembelezana umekwisha. Ni vizuri tukaelezana ukweli, tutambue ya kwamba wakati umekwisha kukaribia wa kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Labda uniambie ni dalili gani ambayo imebaki ambayo kwayo bado haijatimizwa? Nadhani imebaki dalili moja tu ya injili kuhubiriwa kila mahali. Lakini ninajua si kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo ndio maana nasema ufalme wake umekaribia. Hivyo mwenye kudhulumu azidi kudhulumu. Na mimi ninakwambia mpendwa msikilizaji wangu unayenisikiliza, na mimi ninakwambia ewe mwana wa Mungu, ikiwa wewe umekuwa ni mwenye kudhulumu, endelea kudhulumu. Ikiwa wewe umekuwa mchafu, endelea kuwa mchafu. Ikiwa wewe umekuwa mtenda haki, zidi kutenda haki. Wewe umekuwa mtakatifu, zidi kujitakasa. Wewe umekuwa ukimtafuta Mungu, ongeza bidii katika kumtafuta Mungu, maana hakika Yesu anakuja upesi na ujira wake upo mkononi mwake kumlipa kila mtu sawasawa na mapenzi yake. Kwa jinsi ambavyo amejitoa kumtumikia Mungu, ndivyo ambavyo Bwana atakavyomlipa mtu huyo. Kwa hiyo wewe ambaye unadhulumu, endelea kudhulumu. Umeamua kuishi maisha ya uchafu, endelea kuishi maisha ya uchafu. Lakini nakwambia Yesu yuko karibu kurudi. Yuko karibu kurudi mpendwa ndugu yangu. Yuko karibu kurudi. Sijui umeshika nini mkononi mwako, lakini shika sana ulicho nacho. Shika sana ndugu ulicho nacho. Mtafute Mungu. Kama umekuwa na bidii kumtafuta Mungu, endelea kuzidi kumtafuta Mungu. Ninakuombea katika jina la Yesu, hebu ukazidi kugeuka. Wewe ambao ulikuwa umeanza kupotea, ukarudi tena katika kumtafuta Mungu. Wewe ambao ulikuwa umepoteza kiu ya kuomba, ulikuwa umepoteza kiu ya kumtafuta Mungu, ninakusihi katika jina la Yesu, rudi umtafute Mungu tena kwa bidii na kwa nguvu, maana Yesu anarudi upesi. Kuja kwake hakika kumekaribia. Mimi ni mtumwa wa Kristo Shagiru wa Shagiru. Kama una jambo lolote ambalo utapenda tuombe pamoja nawe. Yamkini ulikuwa umerudi nyuma. Yamkini kabisa umeanguka katika dhambi na umekuwa ukishindwa kujua unaanzeje kuinuka kutoka hapo. Niko tayari kukusaidia mpendwa msikilizaji wangu. Niko tayari kukusaidia ndugu yangu. Niko tayari kukusaidia mwana wa Mungu. Yamkini ulikuwa umerudi nyuma, sasa imefika mahali umekata tamaa kwa sababu ya taabu mbalimbali, umefika mahali umekata tamaa.
Lakini leo unasikia sasa ya kwamba unataka kumrudia Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, uendelee kutembea katika kweli ya Mungu. Niko tayari kukusaidia. 0758443873 au 0786969273 ni namba zangu ambazo tunaweza tukawasiliana nikaomba pamoja nawe. Ni mimi mtumwa wa Kristo Shagiru wa Shagiru, ninakutakia baraka za Mungu. Amen.